Bado tuko na mahojiano mbalimbali katika shughuli hii ya leo iliyotukutanisha hapa katika ukumbi wa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, ambapo wanawake mbalimbali katika kada mbalimbali za sekta ya usafiri wa anga wamekutana hapa kwa lengo la kujadili fursa na changamoto mbalimbali zinazowakumba hapa, hasa katika upande wa sekta ya usafiri wa anga nchini Tanzania. Tuko na Young Pilot ambaye ndio mara ya kwanza kuonana na Young Pilot kiasi hiki, anaitwa Joy. Joy, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi. Unajisikiaje kuwa kwenye event kama hii siku ya leo?
Najisikia vizuri kwa kweli, it's inspiring. Nimefurahi sana kuwa hapa, unapata opportunities ku connect na watu wengi.
Opportunity gani ambazo hasa umeweza kuzipata zaidi?
Nimefurahi kukutana sana na mkurugenzi mkuu wa TCAA kwa sababu naamini kwamba hiyo inafungua opportunities nyingi kwenye aviation, opportunities nyingi.
Sawa. Wewe ni mwanafunzi ambaye unasomea urubani sasa hivi.
Ndio.
Kama mwanafunzi unasomea urubani, ni kipi ambacho hasa kilikuvutia hasa mpaka ukasema kwamba najua ilianza kama ndoto ukatamani and then baada ya hapo ndo ukaliweka katika uhalisia? Nini ambacho hasa kilichokuvutia zaidi mpaka ukajiingiza kwenye hii fani ya urubani?
Unakuta kuna muda nilikuwa nikisafiri, nikifika pale airport, nikiwaona marubani na unajua wakivaa uniform zao wanaonekana very smart na nini, na ile tukio unaingia kwenye ndege, unajua ule mlango wa cockpit ukiwa wazi, unaona vitu vingi ambavyo unasema mimi kama mtu wa kawaida siwezi cooperate, lakini huyu binadamu mwenzangu anawezaje kufanya? Na mimi nikasema I have to do this, lazima na mimi siku nikae hapo.
Okay, so far challenges gani ambazo unaweza kukutana nazo hasa katika mafunzo yako ya urubani sasa hivi?
Wengi wanakutana na challenge ya ada. Kwa kweli ada ni kubwa. Kama hauna sponsorship au wazazi ambao wako tayari kukulipia, wengi wanapata shida kuendelea kwenye aviation.
Lakini shida sio utayari, unajua pia ni hata uwezo wa kuafford ile pia ni changamoto, right?
Ndio.
Kwa wewe ambaye tayari wazazi wako wanaweza kuafford na unaweza sasa hivi sasa tayari uko kwenye mafunzo ya urubani, ni changamoto zipi ambazo hasa katika process nzima ya kujifunza ambayo unapitia sasa hivi maybe katika shule ya urubani?
Mara nyingi kuna mitihani ambayo tunabidi tufanye. Sometimes unakuta mitihani labda ni migumu kwa kiasi na nini, lakini vingine vyote vinaenda sawa, kufly ipo vizuri na nini, kila kitu kipo sawa.
So uko kwenye chuo gani sasa hivi na umefikia level?
Mimi niko chuo kinaitwa Luxavia Flight School, kipo South Africa, Pretoria, na sasa hivi nimemaliza private pilot license, nafanya mitihani na kuongeza masaa ili nipate commercial pilot license.
Uko mnafanya mazoezi mbalimbali ya kupaisha ndege, right?
Ndio.
Mpaka sasa una masaa mangapi toka umeanza kupaisha ndege?
Mpaka sasa nina masaa 95.3.
Ndege gani ambazo za aina gani ambazo umefanyia mazoezi zaidi katika kuzipaisha?
Mimi napaisha Cessna 172 na Piper 181.
Hongera sana kwa umri wako na kwa ambayo umeweza kuiachieve mpaka sasa, ni it's a dream kwa karibia watu wengi ambao wanatamani kuwa katika fani hii.
Asante.
Hongera sana.
Kweli, asante.
Changamoto ipi hasa katika kusomea fani ya urubani ambayo unaipata hasa katika maeneo ya ugenini? Nchi ya South Africa sio nchi ambayo ni ardhi mama ya kwako. Unapokuwa katika nchi hiyo ambayo hujazaliwa, ni changamoto zipi hasa ambazo zinakuwa zinakutrigger mpaka pengine unataka ku give up na fani or something like that?
Kwa kweli, kusema ukweli, South Africa especially flight schools nyingi zinamilikiwa na watu weupe. Kwa unakuta muda mwingi watu weusi especially wanawake, yani tunakuwa held back in some way. Lakini yeah, we still pushing, tunaendelea kupata license zetu, lakini that's the main thing.
Hali ya hewa ya huko vipi?
Hali ya hewa kwa mimi nilipo Pretoria, hali ya hewa sio mbaya sana, inabadilika mara chache sana. Kwa hiyo hali ya hewa sio mbaya na ni nzuri na support kuruka.
Okay, unajitazama vipi katika miaka 10 ijayo wewe Joy kama rubani wa Kitanzania?
Katika miaka 10 ijayo najiona nikiwa training captain wa Boeing 777 au Airbus A350.
Boeing na Airbus, ipi your first favorite?
Boeing.
Kwa nini Boeing?
If it ain't Boeing, it ain't going.
Okay. Kwanza kuna misconception gani hasa ambayo inakuwepo kwa maana ya kile kitu ambacho watu wengi wanaamini kuhusu urubani, lakini wewe umeisomea na mpaka sasa hivi unaendelea kuisomea, kiuhalisia sio kama ambavyo jamii inaamini? Ni misconception ipi ambayo unaweza ukaitazama katika fani ya urubani?
Kwanza, misconception ya kwanza, watu wengi wanaamini kwamba urubani ni fani ya kiume. Si kweli. Ukiangalia South Africa kuna marubani wengi sana, especially airport niliyopo ambao ni wanawake, wapo wengi sana. Na hata wanawake tunaweza pia kufanya urubani. Hatupo limited kwamba hii ni ya wavulana tu msiende. Kila mtu anaweza kufanya urubani. Ndio. Watu wengi sana wanaambiwa kwamba urubani ni kozi ndefu, miaka 10 na nini. Si kweli, wengine wanaifanya kwa mwaka mmoja tu. Kwa hiyo it's not long. Kama kuna mtu anaona hawezi kwenda kwa sababu anaona ata spend miaka mingi shule, you can do it in one year. Mimi ningependa kuambia kama ndoto yako ni kuwa rubani, usiiache iende, endelea kujaribu. Hata kama labda unaona ada ni kubwa, mzazi hawezi kuafford. Sasa unaona kama Women in Aviation Tanzania wameanzisha hichi chama, kuna TCAA pia wanatoa scholarships.
Scholarship.
Kama unaweza kuapply na kupata, jaribu.
Wewe pia una mpango wa kuapply scholarship?
Mimi pia nina mpango wa kujaribu kuapply scholarship ya TCAA kwa sababu najua course ni ghali sana na inawaumiza wazazi.
Asante sana Joy.
Asante.
Anaitwa Joy, ni young pilot wa Kitanzania ambaye kwa sasa anachukua mafunzo yake ya urubani nchini South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini. Na mpaka kufikia hapa sasa hatuna la ziada. Tumefanya mahojiano na marubani mbalimbali wakiwemo wale wawili tayari wenyewe ni makapteni. I mean, kuna mmoja ambaye ni first officer na mwingine ni captain ambaye ni rubani mkuu. Na hapa tumetoka kufanya mahojiano na rubani ambaye ni mwanafunzi kwa sasa. Naitwa Zena Kasim nikikuletea habari, makala na mahojiano mbalimbali kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel za Aviation Tanzania. Nikusihi uendelee kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.